Kwa namna moja ama nyingine unapata manufaa zaidi kwa kuishi maisha ya nje kuliko ya ndani. Vitu vinavyokupa furaha ni vitu vya nje kuliko vitu vya ndani. Unavyosifiwa na watu wengine, watu wengine ambavyo wanakupongeza, mali ulizonazo, vyeo vyako, kazi ulionayo, mazingira unayoishi, marafiki ulionao, wanakufanya unajiona wewe ndio wa thamani, ndio wa maana. Ina maana vitu hivi vikitolewa, unaona kwamba kwako hauna thamani, hauna maana. Ukiona kwamba wewe ili ujione kwamba ni wa thamani, ni wa maana, unaweza kujisimamia mwenyewe, unafurahia maisha yako, kunatokana na vitu vya nje, hiyo sio dalili nzuri. Kama uko salama ndani, kujithamini, kuona ni wa thamani, kufurahia maisha hakutakiwi kutokana na vitu vya nje. Vitu vya nje ni ziada tu. Wewe ndani, zile karama, talanta ulizonazo zikufanye wewe uweze kushiba, yani kujitosheleza kuliko ambavyo unaweza ukategemea watu wengine wa nje. Kwa hiyo jitizame, kama unategemea vitu vya nje ndio ujifurahie, ndio uone unajitosheleza, hapo vitu sio salama sana na wewe. Kwa hiyo pengine una hii childhood trauma ambayo bado inakuathiri katika maisha yako ya kila siku.